Mungu ni kwa sababu ya kunipa wakati mwema wa kutangaza neno lake. Maandiko inasema ya kwamba yeyote atakayemwonea haya Yesu Kristo, naye atamwonea haya mbele, atamkana mbele za Baba yake ambaye ni Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi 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 katika hii channel, na siku ya leo Mungu ametaka tuzungumze kuhusu manunguniko. Ni kwa nini watu wananungunika? Manunguniko haimpendezi Mwenyezi Mungu. Mungu anapokuinua, Mungu anapo kuchakua, Mungu ambaye amekulinda na mabaya, lakini bado unanungunika. Nataka tuangalie leo katika neno, katika kitabu cha Kutoka 17 mstari Kutoka 17 mstari wa 2 mpaka 7. Maandiko inasema ya kwamba kwa hivyo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tupe maji ya kunywa. Musa akawauliza, mbona mnanungunikia? Mbona mnamjaribu Mwenyezi Mungu? Manunguniko ni kumjaribu Mwenyezi Mungu. Unaenda unaandikwa mahali, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa manunguniko, unaanza kunungunika. Unanungunika ni kwa sababu ya ile kazi umepewa. Manunguniko yamekujaa kwa moyo, unaanza kunungunika. Hata wakati unapokea ule mshahara bado unanungunika. Unapokula ule mshahara wako na familia yako bado unanungunika. Mungu hapendi manunguniko. Na ndiposa wana wa Israeli wakawa wanamnungunikia Musa. Musa akamuuliza, ni kwa nini mnanungunika? Kwa nini mnakuwa na manunguniko ndani ya mioyo yenu? Kwa nini mnamjaribu Mwenyezi Mungu? Mungu amekupa watoto, unaendelea kunungunikia wale watoto badala ya kuombea watoto wako na kuwapeleka mbele za Bwana, bado kuna manunguniko. Ndugu na dada, ndugu yangu mpendwa, tunapaa kujizoesha katika mioyo yetu kumshukuru Mungu, bali si kunungunika. Ulienda ukaelewana na mtu, nitakuandikia hizi pesa, na ukakubali. Ulipokubali, ukiendelea unaanza manunguniko, kazi ni nyingi, pesa ni kidogo. Kwanza shukuru kwa hiyo kidogo, enda mbele za Mungu, umuombe, umwambie Mwenyezi Mungu nakushukuru ni kwa sababu ya hizi pesa ambaye nimepewa kazini, na kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulituumba na uko na uwezo, enda ukaingia huyo tajiri. Jehova aweze yeye mwenyewe kuniongezea mshahara na hata kuongezea ndugu yangu. Lakini manunguniko, unanungunika, unaenda unanunua chakula na ile pesa, unakula bado ukinungunika. Hebu tuangalie mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema ya kwamba lakini wote walikuwa na kiu, wakamnungunikia Musa wakisema, kwa nini ulitutoa kule Misri utuue kwa kiu sisi wote sote na watoto wetu na mifugo yetu? Angalia, Mungu alitoa Haruni na Musa kwenda kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini wakiwa pale jangwani wakaanza kumnungunikia Musa. Hata kama tulikuwa tunateseka, hata kama tulikuwa katika nchi ya mateso, hata kama tulikuwa watumwa, lakini tulikuwa na maji ya kunywa na tulikuwa tunakula. Wakawa wanamnungunikia Musa mpaka Musa akashangaa. Ukienda kubarikiwa lazima upite katika jangwa, tunaita mapito. Ukiwa katika ile mapito, wacha manunguniko. Unakuta kwa mboma mtu anaanza kunungunikia mke wake, wewe ndio umeleta hii jangwa, wewe ndio umeleta hii mashida. Na Mungu anakuangalia, aone utamuita namna gani, aone utamtafuta namna gani. Wana wa Israeli wakamlilia, wana wa Israeli wakaendelea na kunungunika, wakaendelea kumnungunikia Musa, Wakimueleza, hata kama ulitutoa katika njia ya utumwa au kutusaidia, ulikuja kutuulia huko jangwani, hatuna maji ya kunywa. Musa alikuwa peke yake na alikuwa ananungunikiwa na wana wa Israeli wakiwa watu wengi. Mstari wa 4. Basi Musa akamlilia Mwenyezi Mungu akisema, nitawafanyia nini watu hawa? Wako karibu kunipiga mawe. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, pita mbele ya watu hawa ukiwachukua wasee wao kadhaa. Chukua pia mkononi mwako ile pimbo uliyoipika nayo mto Nili. Hata kama wana wa Israeli waliona vile ambaye Musa aliwapitisha katika ule mto Nili, watu walimunungunikia, walisahau kujua hata Mungu mwenye alipatia Musa huyo uwezo tukapita kwa hiyo maji, ako na uwezo wa kutupatia maji ya kunywa, lakini ikawa wamefufika macho yao. Wewe mwenyewe unaangalia maisha yako, unaona ienendi vile wewe mwenyewe unataka. Wewe mwenyewe unaangalia, unaona maisha yako si vile ulikuwa unaitarajia. Unaanza manunguniko, unaanza kuuliza Mungu, mbona ule aendangi kanisani na maisha yake naona inaendelea, mbona ule na ule ana... Hapana, enda mbele za Mungu mulilie vile Musa alifanya bila wakati alikuwa anateswa na hao wana wa Israeli, wakati walimpikia makelele. Musa akaenda mbele za Mungu akamuuliza, nifanya watu hawa nini? Wako karibu kunipika mawe. Na ndiposa unaona wakati huu tunapokuwa tunapikwa mawe na maadui zetu, tunaanza kujipikania. Badala uende mbele za Mungu uambie Mungu, mimi watu hawa sina ubaya na wao, wananipika mawe kwa sababu maombi yao imeendelea kwako. Unaanza kumpika kelele, wewe unaanza matusi yote, unaanza kunena vile wewe mwenyewe unataka. Musa hakuwajibu, alienda mbele za Mungu na akamulilia na akamwambia, akamuuliza Mwenyezi Mungu, niwafanye nini watu hawa wako karibu kunipika mawe? Mungu akamjibu akamwambia, chukua wasee kati yao na uchukue tena wasee mikononi mwao pamoja na ile pimbo ambaye ulipika maji katika mto Nile wakipita. Na ndiposa tunaona nabii anaitwa Mika 7 mstari wa 14 anaambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba uwalishe hao watu wako, uwalinde hao watu wako na pimbo yako ile ambayo ulilisha wasee wa zamani wakati walikuwa katika ile shamba la Gilead na Bashani. Wewe ni Mungu. Tuondolee manunguniko ndani ya mioyo yetu, tuondolee manunguniko kwa maisha yetu, tuondolee manunguniko. Hata Yesu akauliza wanafunzi wake, kwa nini mnanungunika? Ni kwa nini mmejawa na manunguniko? Wakristo wengi tumejawa na manunguniko wakati tunaona njia zetu asiende vile ambaye inastahili. Mstari wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba, tazama mimi nitasimama mbele yako mwambani pale Horeb, nawe utaupika huyo mwamba na maji yatafuvunjika kutoka umo, ili watu wote wapate kunywa. Basi Musa akafanya hivyo mbele ya wasee wa Israeli mahali hapo, kwa sababu ya Waisraeli walimnungunikia na kumjaribu Mwenyezi Mungu wakisema, je, kweli Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi? Hii swali unaonanga watu wanauliza, kweli Mungu ako pamoja na mimi ama aliniacha? Si ya saa hii. Wana wa Israeli walianzia kule jangwani wakati walikuwa wanauliza Musa, na mahali pale pakapewa jina kwa sababu palikuwa ni mahali pa manunguniko. Mahali wana wa Israeli walimunungunikia Musa ni kwa sababu ya maji.
Sisi tukiwa na shida tunakuwa tunamnungunikia Mungu. Watumishi wengi saa hii wamekosa ile heshima kwa watu, ni kwa sababu wananungunika. Badala wanungunike kwa hiyo shetani kuingia ndani ya roho zao. Kwa sababu ya kunungunika ni kwa sababu ya shetani kuharibu vitu zao, wanaanza kunungunika ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alali, anachunga roho yako. Mtumishi wa Mungu alali, anaangalia roho yako, anakuombea kila wakati. Kuna maombi Mungu anasema ya kwamba ngojea. Kuna maombi Mungu anaikubali hapo. Kuna ingine anaikataa. Lakini uko pale unaendelea tu na kupaka mtumishi wako matope, ukimnungunikia kila dakika. E Mungu wa mbinguni, ninakuomba kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu ambao uko na uwezo wa kunyamazisha vinywa za watesi wetu. Wewe ni Mungu ambao uko na uwezo wa kunena na watumishi wako, Jehova Mungu wa mbinguni, na wakawa na ile subira ndani yao, kwa sababu kuna baraka zingine haziwezi zikafanyika vile wewe mwenyewe unataka. Wacha manunguniko. Huwezi kuombea mtu leo apate mimba saa hii na azae saa hii, lazima ngoje miezi 9. Kuna maombi ingine unataka kuombewa, Mungu ameisikia, lakini kuna wakati wake ule ambaye anataka kujibu. Lakini unaanza kutangatanga, unaanza kwenda ukipaka watumishi wa Mungu, unaanza kutoka kanisa hili na lile, ukisema hapa sijabarikiwa, hapa hakuna Mungu, hii kanisa ni bure. Lakini kwa sababu Mungu wetu sio mwanadamu akanena uongo, alisema atakubariki. Hata ukienda unakuta amekubariki, unaanza kusema huko ndio nipata Mungu, na kumbe ni kule tu uliambiwa, uliombewa na ukaambiwa mungoje Mungu. Mungu wewe ni mwenye uwezo na wewe ni Mungu mtakatifu. Nataka tuendelee kujifunza kuhusu manunguniko, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na atasiti kutuangalia kwa wema na atasiti kutuonekania, kwa sababu yeye ni Bwana. Kila mmoja ataalishe moyo wake, ni kwa sababu Mungu hapendi manunguniko, na Mungu aishi mahali kuna manunguniko. Tusafishe mioyo yetu, aingie ndani yetu, atubariki. Wingu la baraka liweze kushuka kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.